Surat Muhammad imeteremka Madina. Sura hii imeanza mwanzo wake kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu amezibatilisha amali za makafir kwa kuwa wamefuata upotovu na amewafutia waumini maovu yao kwa kufuata kwao haki, kama ilivyoeleza kwa urefu wajibu wa kuitetea haki. Na malipo haya kwa akhera ni kuingia peponi, na ikawahimiza waumini wainusuru dini ya Mwenyezi Mungu na wapigane kwa ajili yake. Na imeweka wazi kwamba wapotovu wakiacha imani hufanya fisadi katika nchi na wakawatupa jamaa zao. Na inahadharisha juu ya wanafiki kuwa pamoja na waumini wakapeleleza siri zao wapate kuwavunja moyo. Na inawatishia wanafiki kuwa yatachanwa mapazia yao wanaojifichia. Na mtume wa Mwenyezi Mungu adhihirishe chuki zao. Na inawakataza waumini wasiwe wanyonge katika kupambana na makafiri, na hali wao ndio watakaoshinda. Na Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao na wala hatawanyima malipo ya kazi yao. Kisha sura imehitimisha kutoka watu watowe kwa sababu ya sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu, na ikabainisha kwamba mwenye kufanya ubakhili katika hayo basi anajidhuru mwenyewe, na kwamba kuacha kufuata haki inakuwa ndiyo sababu ya kuhiliki hao wenye kuacha na kuletwa kaumu nyingine zenye kuleta kheri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Waliokufuru wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu, yeye atavipotoa vitendo vyao.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Na walioamini na wakatenda mema na wakaamini aliyoteremshiwa Muhammad, nayo ni haki iliyotoka kwa Mola wao mlezi, atawafutia makosa yao na ataitengeneza hali yao.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Hayo ni kwa sababu waliokufuru wamefuata upotovu na walioamini wamefuata haki iliyotoka kwa Mola wao mlezi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowapigia watu mifano yao.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Basi mnapowakuta waliokufuru wapigeni shingoni mwao mpaka mkiwadhoofisha wafungeni pingu. Tena waachilieni kwa hisani au wajikomboe mpaka vita vipoe. Ndiyo hivyo, na lao angelitaka Mwenyezi Mungu angeliwashinda mwenyewe. Lakini haya ni kwa sababu akutieni mtihani nyinyi kwa nyinyi. Na waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu hatazipoteza amali zao.
سيهديهم ويصلح بالهم
Atawaongoza na awatengezee hali yao.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Na atawaingiza katika pepo aliyowajulisha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Enyi mlioamini, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni Na ataithibitisha miguu yenu.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Na waliokufuru basi kwao ni maangamizo na atavipoteza vitendo vyao.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Hayo ni kwa sababu waliyachukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi akaviangusha vitendo vyao.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Kwani hawakutembea katika ardhi wakaona ulikuwaje mwisho waliokuwa kabla yao? Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, na kwa makafiri hawa itakuwa mfano wa hayo.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa walioamini na makafiri hawana mlinzi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na wakatenda mema katika bustani zipitiwazo na mito kati yake. Na waliokufuru hujifurahisha na hula kama walavyo wanyama, na moto ndio makazi yao.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Na miji mingapi iliyokuwa na nguvu zaidi kuliko mji wako huu uliokutoa? Nao tuliwateketeza na wala hawakuwa wa kuwanusuru.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Je, mwenye kuwa na bayana kutoka kwa Mola wake mlezi ni kama aliyepambiwa uovu wa vitendo vyake na wakafuata pumbao lao?
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu ina mito ya maji yasiyovunda, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya mvinyo yenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa. Na wao humo watakuwa na kila namna ya matunda, na maghfira kutoka kwa Mola wao mlezi. Basi hao ni kama watakaodumu motoni na wakinyweshwa maji yanayochemka ya kuwakata matumbo yao.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Na wapo miongoni mwao wanaokusikiliza mpaka wakiondoka kwako huwauliza waliopewa elimu, amesema nini sasa hivi? Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na wakafuata pumbao lao.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Na wale walioongoka anawazidishia uongofu na anawapa uchamungu wao.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Kwani wanangojea jingine isipokuwa iwafikie saa kwa ghafla, na hakika alama zake zimekwisha kuja. Na itapowajia kutawafaa wapi kukumbuka hapo?
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Basi jua ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na za waumini wanaume na waumini wanawake. Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi, na mahali penu pa kukaa.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف.
Na waumini wanasema, kwa nini haiteremshwi sura? Na inapoteremshwa sura madhubuti na ikatajwa ndani yake habari ya vita, utawaona wenye maradhi katika nyoyo zao wanakutazama mtazamo wa anaezimia kwa mauti. Basi ni bora kwao utiifu na kauli njema.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Na jambo likishaazimiwa, basi wakiwa ni wakweli kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka itakuwa ni kheri kwao.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndio mfisidi katika nchi na mwatupe jamaa zenu.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Hao ndio Mwenyezi Mungu aliyowalaani na akawatia uziwi na akapofoa macho yao.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Je, hawaizingatii hii Qur'an au kwenye nyoyo zipo kufuli?
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Kwa hakika wanaorudi nyuma baada ya kuisha wabainikia uongofu, shetani huyo amewashawishi na amewaghuri.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
Hayo ni kwa sababu waliwaambia waliochukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, tutakutiini katika baadhi ya mambo.
Na Mwenyezi Mungu anajua siri zao.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
Basi itakuwaje malaika watakapowafisha wakawa wanawapiga nyuso zao na migongo yao?
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Hayo ni kwa sababu wao waliyafuata yaliyomchukiza Mwenyezi Mungu na wakachukia yanayomridhisha. Basi akaviangusha vitendo vyao.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟
Je, wenye maradhi nyoyoni mwao wanadhani kwamba Mwenyezi Mungu hatazidhihirisha chuki zao?
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Na tungelipenda tungelikuonyesha hao na ungeliwatambua kwa alama zao. Lakini bila ya shaka utawajua kwa namna ya msemo wao. Na Mwenyezi Mungu anavijua vitendo vyenu.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Na bila shaka tutakujaribuni mpaka tuwadhihirishe wapiganao jihadi katika nyinyi na wanaosubiri. Nasi tutazifanyia mtihani habari zenu.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Kwa hakika waliokufuru na wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu na wakapinzana na mtume baada ya kwisha wabainikia uongofu, au hawatamdhuru Mwenyezi Mungu kwa lolote, na yataviangusha vitendo vyao.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, wala msiviharibu vitendo vyenu.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Hakika waliokufuru na wakazuilia njia ya Mwenyezi Mungu kisha wakafa na hali ni makafiri, Mwenyezi Mungu hatawasamehe makosa yao.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Basi msiregee na kutaka suluhu, maana nyinyi ndiyo mtakaoshinda. Na Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi, wala hatakunyimeni malipo ya vitendo vyenu.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Hakika uhai wa duniani ni mchezo na pumbao. Na mkiamini na mkamcha Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni ujira wenu, wala hakutakeni mali yenu.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Na akikutakeni hayo na kukushikilieni, mtafanya ubakhili na atatoa undani wa chuki zenu.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Angalieni, nyinyi mnaitwa mtumie katika njia ya Mwenyezi Mungu na wapo katika nyinyi wanaofanya ubakhili. Na anayefanya ubakhili basi anajifanyia ubakhili mwenyewe, na Mwenyezi Mungu si mhitaji, na nyinyi ndiyo wahitaji. Na mkigeuka atawaleta watu wengine badala yenu, nao hawatakuwa kama nyinyi.